Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Janeth Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge linasema, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanakuwa sehemu ya wawekezaji wa ndani kupitia shughuli zao? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Viwanda na Biashara.
Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janeth Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uwekezaji ni dhana pana ambayo imegawanyika katika kundi la uwekezaji mdogo sana, mdogo, wa kati na mkubwa. Hivyo wajasiriamali wadogo ni sehemu ya wawekezaji wa ndani wanaotoa mchango mkubwa katika uchumi kwa kutoa ajira na kukuza kipato cha mtu binafsi na taifa kwa jumla. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali ni kuendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wajasiriamali wadogo ikiwemo mafunzo ya ujasiriamali, mikopo ya riba nafuu, kujenga miundombinu ikiwemo majengo, mitaa ya viwanda na biashara, kuwapatia nembo ya ubora na kuwatafutia masoko kupitia taasisi za CBE, SIDO, TBS na TanTrade. Huduma zote hizi zinawasaidia wajasiriamali kukua na hatimaye kuwa wawekezaji wakubwa.
Mheshimiwa Janeth Mahawanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali nilikuwa na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini SIDO itaanza kujiendesha kibiashara ili kukidhi mahitaji ya wajasiriamali wadogo? Lakini swali la pili, ni upi mpango wa serikali katika kuboresha sera ya biashara na sera ya wajasiriamali wadogo ili ziendane na soko la ndani na mahitaji ya wajasiriamali? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, lini SIDO itaanza kujiendesha kibiashara? Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imeainisha maeneo ya miradi ya kimkakati na tayari katika baadhi ya maeneo vibali kwa ajili ya uanzishaji wa maeneo hayo kwa kupitia msajili wa hazina vimekwisha ombwa. Lakini pili, maandiko mbalimbali kwa ajili ya uanzishwaji wa miradi ikiwemo kongani za viwanda nayo pia ni moja ya mkakati ambao umepangwa kutekeleza azma hiyo. Pili, kuhusiana na sera, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha sera ya taifa ya biashara na sasa tulipo tumekwisha peleka sera hiyo katika baraza la mawaziri na baraza limeridhia, na sasa tuko katika hatua za mwisho kwa ajili ya uzinduzi wa sera hizo ili kuendana na mahitaji ya sasa katika ujasiriamali.
Mheshimiwa